Kwa utoaji wa huduma hizi za afya kwenye wilaya yetu ya Bukombe, ukiisaidia serikali kama alivyosema Dr. Mkapa. Nawashukuruni sana ndugu zangu kwa huduma mnayoitoa, lakini leo mnafanya kazi kubwa ya zoezi la upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa kwa wananchi wetu wa eneo hili la kata hii ya Uyovu, lakini wengine watakuwa wametoka maeneo mbalimbali kwenye tarafa hii ya Siloka. Zoezi hili ni zoezi muhimu kwa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50, miaka 50 na kuendelea. Na kwa namna ambavyo umri ukishafika miaka ya 50 mambo ni mengi. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kukushukuru sana, na kwa namna moja ama nyingine huduma hizi tutakazozifanya siku ya leo na kesho, ni imani yangu vile vile zitawaendeleza hawa wao wenyewe baadaye kuwa na hiyo elimu ya kuendelea kupata huduma hizo za vipimo pindi wanapoona kwamba huu ni muda mwafaka, wanarudi tena sasa kwa utaratibu wao mwingine ili kuweza kuendelea kupata huduma hizi. Huduma hizi za upimaji wa magonjwa yasiyokuwa na maambukizi kama walivyosema wenzangu, tuzifanye leo na kesho kwa huduma, lakini vile vile sasa zifanye ziwe ni mazoezi yetu endelevu, kwa sababu kwa umri wetu kila kitu kinaanza kuwa kinarudi nyuma, kinaanza kuchoka. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kama upati vipimo, unaweza ukaja ukajikuta baadaye unapata athari kubwa za kiafya. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, tujenge huu moyo. Leo tumefunguliwa ukurasa huu, basi sisi baadaye tuuendeleze. Lakini nikushukuru sana Dr. Baraka na timu yako. Leo mnafanya jambo kubwa. Shughuli yoyote ambayo mtu unatafuta, labda unatoa huduma, unatafuta kipato kidogo, lakini kwa ajili ya kutoa huduma, kama haina baraka za watu, ile shughuli haitakuwa na baraka vile vile. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanafanyika leo kwa hawa watu wazima hao, na kila mmoja hapa kati yao wanayo maombi, utakuwa na maombi baada ya zoezi hili. Kila mmoja hapa atakuwa amepata vipimo vyake kwa gharama hizo zisizopungua 40,000. Kwa umri wao watu wengi wasingeweza pengine kuwa na uwezo wa kupata hizo fedha, lakini nyinyi mmewasaidia. Ni matumaini yangu kabisa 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 kwamba wenzangu watakapokuwa wamemaliza huduma hii, baraka zao watakazokuwa wanaiombea hospitali na wewe mwenyewe na watumishi zitawezesha muendeleze kufanya jitihada kubwa za kutoa huduma katika hali iliyo nzuri zaidi kuliko hii ya leo.
Ili kuepusha vifo visivyokuwa vinatarajiwa, vifo vya ghafla, watu wafanye uchunguzi wa magonjwa hayo. Tumechagua matatu kwanza, lakini tunatarajia kwa mwitikio huu, kwa sababu tunaona tutaweza kuchunguza watu 600 au zaidi. Mpaka sasa watu wamekwisha jiandikisha watu 600. Kwa hiyo tutawachunguza hawa watu, na tumesema tuanze na kama shukrani kwa jamii, lakini pia kwa ajili ya kuepusha vifo visivyokuwa vinavyoweza kuzuilika. Tumekusudia kufanya uchunguzi wa magonjwa yasiyo kuambukiza. Tumechagua magonjwa matatu. Ugonjwa wa kwanza ni hypertension ambayo ni pressure, ugonjwa wa pili ni kisukari ambayo ni diabetes, na ugonjwa wa tatu ni tezi dume ambao ni BPH. Tumefanya hivyo kwa sababu tunashuhudia kwamba watu wengi, jamii yetu haina uelewa mzuri wa magonjwa haya, na hivyo kujikuta watu wengi wanakuja kupata matibabu katika hali ya kuchelewa. Wamepata madhara kama amepata stroke, amepooza upande mmoja, ndio anakuja hospitalini. Kwa hiyo watu wanagundulika kwa bahati mbaya. Na wito mkubwa ni watu wengi wajitokeze kwa ajili ya uchunguzi huu, na tumefanya bila malipo ili kila mmoja gharama yake iwe ni gharama ya kutoka nyumbani kufika hospitali na kusubiri huduma.
Aidha, serikali imetuwezesha katika suala la upatikanaji wa damu salama. Jambo hili limesaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto. Ndugu mgeni rasmi, kwa dhati tunakushukuru sana Uongozi wa hospitali ya wilaya chini ya mganga mkuu wa wilaya Dr. Mkapa kwa ujumla amekuwa msaada na mshauri mwema, na hakika ushirikiano wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi PPP, Public Private Partnership, tunauona kwa vitendo Bukombe.
Furaha hii huduma hii nimeifurahia kwa sababu imekuja kutusaidia hasa sisi wazee, kwa sababu asilimia kubwa sisi wazee tunakuwa hatuna uwezo wa kupata hizi hela za kupima afya zetu, lakini kwa heshima ya hawa watoto walioachwa na marehemu wameweza kutusaidia sisi wazee kuangalia kwamba jamii inayotuzunguka wakatuonea huruma, wakasema sasa hawa wazee tuwakusanye ili waweze kupata huduma sahihi. Na sisi tunafurahi kwa kupata huduma hii sahihi, kwa sababu asilimia kubwa magonjwa haya kama presha ni magonjwa yanayotusumbua, hasa kama mimi mnavyoniona hapa. Mimi nina ugonjwa, nina magonjwa ya presha, nina ugonjwa wa moyo ambayo unanisumbua, mnapata maumivu mara kwa mara. Kwa hiyo leo nimefurahia huduma hii kwa sababu kama huduma hii itaendelea itakuwa ni furaha kwetu ambayo sisi mnakuwa mmetupunguzia uwezo wa kusafiri kwenda mbali. Kwa hiyo tunamshukuru kijana huyu aendelee kutusaidia hasa sisi wazee, kwa sababu sisi tunakuwa hatuna uwezo wa kwenda mbali.
Charles Kulwa anatujali pamoja na kwamba sijui vipi, leo hii ndio tumepata fursa kabisa ya kupewa dawa bure, vipimo bure, sisi kama wazee. Kwa hayo yote mimi nashukuru.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.